So guys, kulienda hivi guys, mnajua that Kagema alikuwa na twin bro. So na mkumbuke pia twin bro ndio alimwachanga ile pin ya M-Pesa, akamwambia ile pesa iko pale achukue atake ya mtoto wake vile analea watoto wake. So hivi ndo kulihappen. Huyu jamaa after watu wamemspot, after watu wamemwona pale kwa mazishi, walikuwa na like watu wengi hawako wanaamini, like hawakuwa wanataka kukubali ati oh, Karuga ni twin brother wa Kagema, na watu walikuwa wanakataa kulingana na vile like walikuwa wanasema amezeeka sana, sijui nini nini and all that. So watu wakashinda kuuliza kwani huyu jamaa anafanyanga kazi gani, na vile brother yake ni celeb, ako na magari, ako na mapesa, ni kwa nini huwa asupport brother yake? So this guy anaitwa Sukura, Sukura ya Nairobi, Sukura ya Nairobi akakuja akaungana na matiktokers and wakaamua kuchangia nani, Karuga, ndio aweze kununua Uber, cause ile kazi anachapa pale, anachapa kazi ya kuuza chapo pale, ni wapi, ni Kasara, ni wapi sijui hiyo place, but anauza, anafanya kazi ya chapo. So wakasema wataenda wamchangie and then wamnunulie Uber at least ajishikilie nayo. We hey. Hapo waliguza pabaya. Wakenya walikasirika. Wakenya wanauliza ni kwa nini yeye achangiwe, yeye si kiwete, anaweza jifanyia kazi, so ajifanyie kazi. And kuna wenye wanasema oh, hao ma celebrities wamejifunza tabia mbaya, Kazi yao ni mtu akishikwa na shida anakuja tunamchangia, sisi wenyewe tunachangia mwana wenyewe. Ina make sense, ina make sense at some point, but mimi sijui pande yako unaona aje? Kwa watu wengi wanasema brother yake ni celeb, brother yake kuna pesa, brother kwanza wanasema brother yake kazi yake ni kuharibu pesa, kuharibu pesa kigift like ladies gari, but haizi take care bro yake. But you never know, you know nowadays, Water is thicker than blood. Hamjui hivi? Si ile wakati tulikuwa tunasema oh, blood is thicker than, you know, hiyo ilishanga. But guys, what do you think? Do you think that this guy ana deserve achangiwe, asupportiwe and all that? Because watu wana feel like no. No, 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 no. Si celeb tu kitu ikihappen ikitokea kule, mnakuja mara wengine wanasema ati oh, Karangu alienda kakaa chini akadanginyiria brother yake akuja achangiwe ndo yeye mwenyewe asipatikane, like hataki kujihusisha na hiyo story, but ako behind it, amepanga hii kitu, unaona. So mambo ni mingi, mambo ni mbaya, na sijui tulisema after burial mtajionea drama, na bado a lot more is coming, a lot more is coming. Mtajionea maneno kwa mtandao, mtajionea maneno. Lakini mbona tu ma celebrities mnapenda sana kutumia watu vibaya. Najua mtanitusi wenye mtanitusi, wenye mtaniambia si pesa yako sijui nini mnitusi, but celebrities sometimes mwache kutumia watu wanyonge vibaya, cause huyu jamaa si anachapa kazi yake ya chapo. Ni watu wangapi huku wanauza chapo and wana survive? Ni watu wangapi wanauza melon and they are still surviving? Wengi sana. Mbona yachangiwe? Aja katika mkono, aja katika miguu, anatembea, anaongea, anaona, anasikia. So nini inafanya achangiwe, ananunuliwa Uber? Wenye anamchangia wako nazo? Swali tu, wenye anamchangia wako nazo? Guys, sometimes tufunguke macho, sometimes let's like tufunguke macho, tuache kutumiwa vibaya na watu. So Wakenya wamejam vibaya sana, wamesema wao watachanga, wamechoka, wameacha kutumiwa vibaya kabisa. Yes, kwa hata mimi naweza wasupport, naweza wasupport kama jamaa anafanya biashara, acha aendelee kufanya biashara yake. Wakati itakuja ijipe, ataenda atajinunulia hizo vitu mnataka kumnunulia saa hii. Mnakuja hapo kuambia watu wachange wachange, alafu mnaweza changa, alafu hata mpate ile pesa yenye mlichanga hata ikufanya kazi. Mtu tu alienda nayo akaenda akampea hata thao 10 na akamwachanisha hivyo. Watu unajua siku hizi wameanza kuchanuka sasa. Watu wameanza kuchanuka, si ile wakati walikuwa mtu anakuja hapa analialia vile sijui amesumbuliwa na ugonjwa, watu wanakimbia, jioni anachangiwa.
Siku hizi wanafuatilia, wana make sure kama ile pesa wanachanga inaenda kufanya ile kitu yenye huyu mtu anasema. Unaona? So story ya Karuga, watu wamesema aende asaidiwe na bro. And pia wamesema kuna ile pesa yenye ilichangwa. You remember before Kagema kuja pass, hiyo Sunday Karangu alikuwa kwa, is it Kameme ama ilikuwa wapi? Kamene, sijui kuna mahali alikuwa na akaenda akachangiwa. That's when on a Monday Kagema alipass. Unaona? So bado pesa iko. And also kuna pesa yenye watu kuja uchanga, you know. Hiyo wakati watu wanamwona siku ya matanga nini, kuna hiyo pesa. So pia watu wanasema ile pesa ilienda wapi? Hiyo pesa siifanye kazi, si apewe ajisaidie nayo. Kwa sababu ukijaribu kuangalia Karangu ni mtu yeye anajiweza, ako na pesa tukatai. Lakini brother yake amsaidie tu na ile pesa, cause pia twin brother yake alisema yeye ndo anapaswa like kulea mtoto wake. Acha niwaambie kitu moja ndio mjue that Kagema na Karangu ni kama hawakuanga hivi. Cause wangekuwa hivi na feel like Kagema angeita brother yake Karangu na aite twin brother yake awaambie nyinyi nitawachia mtoto wangu na asiwahi suffer, but aliita nani? Aliita twin brother yake na akamwachia hizo nini zote. So I feel like the money yenye ilicontributiwa yote huu jamaa anapaswa apewe. Ile ingine iko kwa account, at least huyu mtoto akigrow asiwahi kosa like kusoma, asiwahi fukuzwa shule, asiwahi kosa chakula, mavazi, hizo hizo vitu. Kwa maoni yako ni gani? Hebu let me know what you think hapo chini kwa comment section, cause the story inaenda kuwa ni kumoto na bado drama hazijaanza. Ile vita itakuja kwa hii mtandao, ile vita itakuja kwa hii mtandao itakuwa yenye hakuna mtu anaweza like isimamisha. Kama sahii wameanza. Sahii wameanza. Na by the way, kuna mtu mwenye alisemanga hii time Kagema alipass, kuna mtu alisema mchango loading na yenyewe imekuja kwa wapi? Eish, mchango loading na imehappen. Guys. We, na yenyewe hebu niulize swali moja, hii pesa ikichangwa, mko sure kabisa kabisa hii pesa ikichangwa huyu mtu anapeangwa hiyo pesa yote? Tukisema wamechanga tu, tuseme tu 30K, huyu mtu upewa hiyo pesa yote the 30K? Ama huyu mwenye amemtake through, mwenye amemsaidia sijui kwa mchango kwa nini, hata yeye upata kitu? Because ni lazima, naona ni lazima kuna kitu yenye anapatanga pale. Na kuna wenye hutoroka na hizi pesa. Unapata mtu amechangisha like 100K, unapatia mtu 40K, unaenda na the 60. Sasa hapo ni nani ametumiwa vibaya? Wenye wamechanga. Ndio maana sasa unaona watu wamechanuka, like watu wamechanuka, hawataki tena kutumika vibaya. Yes, so guys, what do you think about that story? Unaonaje? Jamaa endelee kupika chapo siku yake, kazi ijipe, afike mahali ajibaie hiyo Uber yake, ama you guys, you are ready for mchango? Are you ready for mchango? If you're ready for mchango, let us know. If you're not ready for mchango, pia wacha tujue pale chini. So that is it. Subscribe, like, comment, share, turn on the notification bell for more videos. So bye bye guys, wacha tupatane kwa the next one.